Je, iko hapo? Ndio sababu umeletwa. Ndio sababu Abraham alisema thiĩ kũrĩ andũ aitũ mũkamanthĩre mũtumia kũu mũndehere kijana ĩno yakwa. Haleluya. Mwathani agocwo. Angĩaugĩte kijana yowe thiĩ. Aragocwo Jesu. Unajua kuna watu wanasemaga hiyo mambo, hatutakai kuongea mambo ya Kikuyu sana, lakini sisi ni wa Kikuyu. Atĩ atumia nĩ atugi kwene. No maandĩko maugaga atĩ ũrĩa wĩgĩrĩire na mũtumia nĩ kĩndũ kĩega egĩrĩire nakĩo. Nĩ gũtugwo atugĩtwo nĩ Jehova. Koguo ũtugi ũyũ Agĩkũyũ makiuga marutĩte Bibilia-inĩ. Jina la Bwana lipewe sifa. Si ni kweli? Woka gũtuga aragocwo Jesu. Onakorwo wĩ hata wewe ikiwa wewe ni msichana huko kwenu, ujue kwamba kuna roho zako hapale. Kwĩna wĩra waku kũu. Arogocwo Mwathani. Na ndio sababu tunastahili kuangalia hata hawa watoto sana. Praise be to God. Hakikuwa hivi, ambĩrĩria gũgacenjia, ambĩrĩria gũgathondeka, tondũ gũkũ nja kwĩna andũ aingĩ mũno. Kuna watu wengi sana huku nje wanataka kuwaharibu. Praise be to God. Kwa hivyo sasa hapa neno linasema ya kwamba tumekuja kuwekwa msingi. Amen. Hallelujah. Hebu tusomewe Proverbs, maana nitaenda nikiangalia masaa yangu. Proverbs chapter 3 verse 11 to 15 hapo. Nitakwambia kama utafanya nini kidogo. Nitaendelea. Tusomee hapo. Proverbs chapter 3 verse 11. Yes.
Mwanangu, dharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni taabu kuudhiwa naye. Kwa kuwa Bwana ampendaye ndugu, kama vile baba mwanawe ampendavyo. 13. Heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha.
Amen. Amen. Hapo ndio kwanza nilikuwa nataka tuseme it is chapter 3. Chapter 3 verse nimesema chapter 3 verse 11. Yes. Hallelujah. Hebu tusome 13. Inasema happy is the man who fights wisdom. Ndio tunatafuta saa hii. Si ni kweli? Kwa hiyo tutafurahia. Baada ya tulikuwa na furaha tutafurahi. Ndio hiyo sasa. Hiyo kitu imefanya uishi na mashida na hofu katika moyo itaondoka leo. Hallelujah. Hiyo ingine inasema nini? The man who gains understanding. Inaitwa nini na Kiingereza na Kiswahili? Kufahamu. Si ni kweli? Mambo mengine tunafanya bila kufahamu inatuletea shida. Na ukiangalia utaona kuna jambo niliongea wakati niliingia tu kwa mtihani nikainukiwa. Yale mambo niliongea wakati niliolewa. Unajua sasa hiyo ujue kama sasa utaangalia uone kama ilikuwa na hekima na kuelewa, kufahamu, si ndio hiyo? Sasa hiyo ndio inatuangusha. Maana wanakuinukia wanasema sasa huyu unamuona sijui nini sijui nini, na unasema ni mutikojo kirero na ndena kuria nyumite maana ni waumire. Let me tell you, sasa hiyo hakutumia hekima. Sio sababu tunasema sasa hapa lazima kama vile Deborah alifanya. Sasa yeye kwanza alijipanga sana kule nyumbani. Lazima ujipange nyumbani, kanisa inaanza nyumbani. Hata mimi nilisumbuka sana maana sikuwa nimejipanga vizuri kule nyumbani. Bwana asifiwe. Kuna namba tatu tunastahili tusifuate sana. Hizo ukisibadilisha hivyo zinakuletea shida. Praise be to God. Mwathani agocwo. Maana unaweza kuwa wewe umejitolea sana, wewe ni mtu mzuri sana, unafanya kazi sana, lakini kule nyumbani hakukaliki. Na unajua ikiwa hakukaliki, watu watatafuta, hawa watatafuta namba ya pastor, ya reverend. Wewe na mtu sio kuna ni hiyo, na sasa hiyo kitu lazima tuangalie kutoka nyumbani. Haleluya. Ndio hiyo. Maana hivyo wanaanza kuongea, lakini mambo ya kuwekelewa iko hiyo, achana nayo, nitakwambia vile utafanya. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini hii mambo na nyumbani, namba moja, patia Mungu mwenye amekuita. Mwambie niko na wewe, hata nikiwa hapa nyumbani niko na wewe. Praise be to God. Na hata na sitakuacha mpaka unifikishe mahala umeniandalia ama unifanye kile umekusudia kunifanya. Praise be to God.
Lakini nikiwa nyumbani, niwe na kitu sina kitu, niwe katika jamii imekaa hivi ama vile, nikae na Mungu. Maana Mungu ndiye atakutoa pahali ulipo. Na ndio sababu pengine ulipelekwa kwa hiyo jamii. Mwathani agocwo. Wakiwa vile amekaa, pengine ulikuwa umetoka pahali pazuri sana. Ulikuwa umekaa vizuri, Mungu akakuelekeza pale, mkapendana na kijana ukaolewa pale. Mwathani agocwo. Hata umekuta jamii nyingine. Mwathani arogocwo. Sasa kutoka hapo, ile ni vizuri kuchunga. Na ikiwa tuliiachilia, sasa ni wakati, praise be to God, wa kurekebisha. Na haya maneno yote itakuwa sawa. Praise be to God. Kwa hivyo kuwa na ufahamu ni kitu ya maana sana, hata kanisani, hata kama sisi tuko na watumishi wa Mungu. Yaani tuko watumishi wa Mungu, tuko na makanisa. Haleluya. Tunapata ufahamu, tunajua sasa hii maneno nikiongea hii, niongee bila hekima, itasababisha mambo mabaya hapa. Praise be to God. Na ukiwa pastor, hata ukiwa mama, ujue hata wazee watakufuata. Saa zingine naonaga mimi nakuwa na church, by the way, niko na church na iko na wazee, iko na wamama, wote wako. Naye pastor wangu, mume wangu naye ako na kanisa, iko na watu kama hawa. Wakati tuko nyumbani tunaambianaga, we namenyagĩrĩre handũ hana, we wĩ kũrĩa na niĩ ndĩ gũkũ. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Aha, na kushindikana niita nikuje. Nami kwa kukishindikana na kuita. Haleluya. Si ndio hiyo? Katigwo andũ a Ngai. No tiho twambĩrĩirie. Twarĩ na karũga ta karĩa wĩ nako. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Mungu ni mwema, maana sasa hapa tuko ndio tutaanza. Ile machozi yote umelia, tutawekwa msingi na tuta overcome yale mambo yote ambayo imetusumbua. Praise be to God. Hata msichana, kuna wakati msichana anafika pahali anaona mimi sipendwi hapa. Hebu nikwambie, wacha na kupendwa na watu, kwanza pendwa na Mungu. Mungu aamuru watu kukupenda katika jina la Yesu. Haleluya. Na siku ya leo tutaangusha na tutakanusha yale maneno yote imenenwa juu yako, maana ilinenwa na ikakuwekea mipaka. Haleluya. Huwezi enda, huwezi rudi nyuma, unakaa pale tu ukipiga mark time. Kuna hapo maombi naona ni kama haijibiwi, lakini Mungu amejibu, lakini kuna maneno imesuiri. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa leo kuna maukuta itabomoka in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Kwa hivyo nasi ndio sasa tuko hapa, ndio hiyo ukuta ikibomoka tutatoka hapa na hekima. Hata wataanza kusema na huyu ni yule tulikuwa na yeye na umebadilika. Mimi mume wangu hakuwa anasoma kanisa ya CFF, alikuwa kanisa ingine akiwa pastor pale. Na mimi ni mshirika huku, mimi kwanza ni chairlady huku, na mume wangu ni pastor ako na kora na guo kule. Lakini sasa singemwambia toka kwenu ukuje kwangu. Wakati nilikuwa natembea huko pale alikuwa na hudumu, alikuwa anasema huyu ni mke wangu na anakuaga hii church kule. Rĩu matiendaga maigue ndĩ kanitha-inĩ ĩngĩ. Lakini siku moja, kwa sababu ya kumtii, kwa sababu ya kumuelewa, na mimi nikajiingiza kwa viatu yake, nikasema sasa upungufu wake uko hapa, na mimi sasa nikaingia hapo, nikaanza sasa kumsaidia. Haleluya! Akaona hii no nĩ mũgarũrũku mũno. Mwathani akumio. Siku moja niliona mtu kanisani akakuja, alikuwa ametutembelea. Wakati alitutembelea kanisa nini nyumbani, alikuja anakuja anaenda kanisa kwao. Hata tukamwacha akasema bibi nyinyi endeni, nitajua vile nitafanya. Tulipokuja tulikuja kanisani. Najua sasa nilikuwa naketi pale hapa mbele. Hapa mimi hata sikuwa najua amekuja na akaketi pale nyuma. Akasema kuna nani? Akasema nikaona ni yeye. Nikajiuliza kwani anaweza kunifuata? Inawezekanaje? Matendo bila maneno. Hapo sana. Si ni kweli? Unaweza ongea sana matendo nini? Sasa kuongea kwanza tupunguze matendo. Ndio hiyo sasa. Sasa niliona mtu amesimama ama nauliza, akauliza. Taraka ide murie. Athuri amwe gũkũ no ngiuma mũtumia wake thutha. Nasema akanyamaza, akawa hakujua ni nini alikuwa anasema. Akasema leo mimi nimeamua ni wa hii kanisa. Mimi nililia. Watu walianguka chini wakalia kwa sababu kuna hekima ilikuwa ndani yangu na hawa watumishi wa Mungu. Ile ukali nilikuwa naye Kwa sababu nimeitwa, kwa sababu mimi ni nani. Sasa yote ikaondolewa na ile mafundisho, nikachukua sasa hekima ya Bwana. Kuna neno la Bwana nasema ya kwamba tukimfurahisha Mungu, praise be to God. Mwathani agocwo. Ngai egũtũma kinya thũ citũ ituĩke arata. Arotĩo Jesu witũ. Kwa hivyo Mungu anawabadilisha. Praise be to God. Hallelujah. Hebu nitoke hapo kwa sababu niko na mambo mengi. Sasa hiyo ingine nataka tuone katika Judges. Judges 2 verse 10. Hiyo uamuzi. Judges 2. Sasa tuone yale mambo tunakubana naye tukiwa wasichana, tukiwa wamama wa aina yoyote, kama vile Debora aliolewa nchi fulani na kwa watu fulani na katika jamii fulani. Sasa tuone hiyo sasa sababu ya Mungu kumchagua na kumuinua. Hebu tusomewe hapo 2 verse 10.
Maandiko inasema, tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao.
Judges, yes.
Kikainuka kizazi kingine nyuma yao,
Hapo ndio sasa nini iko, message iko. Kukainuka kizazi kingine.
ambacho hakikumjua Bwana wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli.
Amen. Sasa hapo ndipo tuko. Pahali ulienda ukaolewa, pahali umezaliwa, kulingana na ile huduma iko ndani yako, kulingana na yule mwito uko naye. Hao wengine hawajui ni wewe, wewe tu ndio unajua. Na unaweza kutoka pahali ulizaliwa ama pahali ulilelewa, pahali watu wanajua Mungu, alafu kutoka hapo uende uolewe kwa watu wengine ambaye hawajui Mungu wako, hawajui umeitwa. Unajua Mungu sasa hata saa hii hapa, kama hivi nimesema nikiwa nimeketi hapa, nimesemaje? Nimesema wakati mam alikuwa anaongea hapa, yani akiongea kuhusu sasa sisi tuinuke na tujijue, hakuwa anajua nimenenewa, na hata huyo hakusikia, na tulikuwa tumepakana na yeye. Kwa hivyo si lazima watu wenu wajue ya kwamba umeitwa. Wewe ndio ulisikia sauti, wewe ndio ulikuwa unajua ni wapi mlikutana na Mungu. Haleluya! Na sasa hakukuonyesha ni akina nani mko na wao. Na si hivyo tu, hata kuna pahali tunaenda, hata refa yetu kama wachungaji tunaenda kwa wachungaji wale wengine, watu hawakujui, hawajui mwito wako, hawajui wewe ni nani. Sasa lazima wewe mwenyewe ujijue, ni mimi nimeitwa, nimeambiwa hii na hii, na si lazima watu wengine wajue. Hata wazazi si lazima wajue. Sasa tunatafuta hekima na vile watajua tumeitwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Debora sasa alienda kwa ile kizazi akazaliwa pale. Sasa alikuwa tunaongea na Mungu wake na Mungu wake, wakati ukafika. Hakutokea bila kibali. Mungu alimpa kibali. Haleluya. Aliatanisha na Mungu hapa kwa hapa. Akimwambia pitia hapa, anapitia. Akimwambia fanya hivi, anafanya. Sasa ubaya wetu ni ya kwamba nimeitwa, lakini hata nikiambiwa jambo ndio njia zangu ziwe sawa, pengine na mchungaji nasema sasa hiyo itafanya ukose kujulikana. Kama vile mtumishi wa Mungu alikuwa anatuambia hapa, pengine anaweza kuwa hakuna kazi unafanya kanisani, hakuna, wewe unakuja tu unakaa pale, lakini hakuna mtu wa kukuja kanisani anakaa. Na kama sisi wa mama, praise be to God. Sasa ukiwa umeappointiwa ama umesikia kitu ndani yako, nimesikia ndani yangu, mimi nikifanya hii katika nyumba ya Bwana, sasa kupitia hiyo ndio utajulikana. Na huyu mama pasta na mchungaji anamkutaga pasta nini Agnes anamkutaga kanisani akipagusa, yeye hajulikani ni nani hapa, anamkuta ameleta kitu fulani, amenenewa na Mungu, amefanya hii. Haleluya! Hiyo mzigo wote umewekwa ndani yako, huo ndio utafanya ujulikane. Hiyo ni njia ya kukupeleka kujulikana wewe ni nani. Naambia kwamba ndukairane.
Yesu witũ arogocwo. Haleluya. Ni nini Mungu ameweka ndani yako? Umepitia njia gani ndio ujulikane wewe? Nikusimamaga kuambia, mnajua na mimi nimeitwa. Nilisikia, wewe ndio ulisikia hata ukituambia hatutasikia. Lakini ukitenda mambo ambayo tutakuelewa. Haleluya. Mwathani agocwo. Mũini ahoyaga rwĩmbo akaina tukaigua nĩ mwĩte. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Watu wengi wamewekwa mizigo hapa ya kuleta vitu katika nyumba ya Bwana, ya kusimama na mtumishi wa Mungu, ya kusimama na kazi ya Bwana hapa anasema, niĩ ndikumĩra tondũ rĩ, lakini Mungu anakwambia fanya hii, fanya hii. Na kuna watu walinena Mungu afanye kitu hawakufanya, naye mbingu ikafanya ni kama imefungika. Lakini leo kuna kufungukiwa na mbingu in the mighty name of Jesus. Sasa hiyo kitu kidogo tu hivyo tu ulisikia Mungu amekwambia ukapuuza, hiyo ndio ilikuwa mlango uingie pale. Haleluya. Hiyo kitu utafanya ifanye wewe ujulikane wewe ni nani. Hebu sasa tuingie kule nyumbani, kule mashinani. Haleluya. Umeingia pale, umewakuta ile level wako, na wewe umekuja ukiwa level ya juu. Kama dada mwingine aliolewa, mimi nimekaa huku upande wa nini wa Nyandarua. Nisomea huko miaka 2 huko Kinangop ndani kule kuna kuwaga na baridi kama kitu kingine. Sasa kuna dada mmoja alikuwa amesaliwa pahali ni matajiri, wao ndio walikuwa na magari huko, walikuwa wanajulikana. Lakini sasa wakapendana na kijana. Kwao kulikuwa kundu guthuka nufi. Mwathani agocwo. Na wakapendana kabisa. Praise be to God. Sasa unajua wazazi wakati walijua, walisema hawezi olewa pale. Walimwendea. Wakamwambia sio mtoke, na akasema sitoki. Huyu ndiye mume wangu. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Akawaambia hiyo vitu ni vyenu, mimi nimekuja kutafuta vyangu na huyu Bwana ni wangu. Amen. Kwa nini usiseme kama huyo msichana? Mwathani agocwo. Useme hapa nimeolewa. Praise be to God. Hawa watu nimekuta, hawa wazazi ambao wamenizaa, hawa watu ambaye ninafanya kazi na wao. Haleluya. Maana hata kazini pahali unafanya kazi hawajui mwito wako, lakini vile utakuwa ukitenda ukifanya hivi watakuuliza nani pastor? Na wewe umeokoka? Mimi hata siambiagi watu ati mimi ni pastor. Hata mkiwa kwa gari, kwanza sauti sijui ni nini wanasikiaga sauti. Na vile unaongea unasikika wewe kama ni pastor. Namuuliza umejua namna gani? Ni Mungu anafanya hivyo. Ujulikane. Na wewe umepelekana na yeye. Hapa kwa hapa. Mwathani agocwo. Ngai ndangĩkwĩranagĩra wĩna kũu. Okire harĩ pahali aliambia Adam and Eve. Hapa pahali aliwaambia hapa ndio tutakuwa tukikutana. Wakati aliwakosa, siauliza mko wapi? Alisema tuko kichakani. Si angeenda kichakani? Mungu hatakuja pahali umetorokea, rudi katika uwepo wake. Rudi katika uwepo wake akuelekeze. Na wakati walikuja, si aliwatengenezea kaguo? Si aliwatengeneza wewe, aliwauliza nani aliwaambia nyinyi ni mko uchi? Kwani mlikula lile tunda? Ni tunda gani ulikula? Praise be to God. Sasa kuna urejesho. Praise be to God. Sasa turejee kwa Mungu. Atutengenezee kaguo kengine. Haleluya. Nguo ambayo iko na kibali. Wamama lazima tukubalike in the mighty name of Jesus. Hebu niwaulize. Hata nilikuwa naona mwanaume mmoja hapa. Hey. Na yeye sasa, yeah, praise be to God. Msini mzuri. Hebu niwaulize, kwa nini hii banana? Wakati Mungu alikuwa anatenda miujiza na mambo makubwa, alichagua mama. Nilisikia roho hapana akiniuliza hivi. Kwa nini nilichagua mama nifanye kazi na yeye? Nimtumie na njia kubwa. Si kusema mama wazee ati si wazee. Hapana, lakini moyo wa mama akiamua, shida ni kuamua kutenda maovu. Maana akiamua na ndio sababu mambo mabaya imeinuka. Akiamua kimesema nitafanya hii, anaingiaga hapo na mwili wote na kila kitu hapo. Hapo kila mtu woka kumugucia mari. Bwana ni arogocwo. Sasa nataka ile mambo yote tutaamua kutoka leo. Ile tumeamua sasa tuache, ambaye si mapenzi ya Bwana. Unajua hata wamama wengine wanaendaga church ndio wasionekane, watu wasijulikane.
Matikoragwo gũkũ, no makoragwo gũkũ mwĩrĩ, no matikoragwo kuo na roho. Ndathi kuo nĩgetha ingĩkagĩa gathĩna. Lazima wamama sasa tuamue na tuseme, ikiwa ni church, moyo wangu utakuwa hapo, watoto wangu hapo, jamii yangu itaileta hapo, huduma yangu, haleluya, kwa huyu Mungu. Praise be to God. Na ndakwĩra mũndũ amua na Ngai okaga harĩ we. Tareke nyone kana nĩ kiugo kĩuma tondũ ndĩrenda ndaria ngaria kiugo ĩ tondũ wa mathaa. Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa. Oh Jesus, you are worthy. Hebu kidogo kidogo kidogo. Hallelujah. Thank you Jesus. Aha. Na sasa hapo tulikuwa tumesema ya kwamba kabla ni paone hapo. Aha. Ya. Kunaye neno Proverbs, ya katika kitabu cha Proverbs. Proverbs chapter 25. Tuingie hapo 25 verse 1 to 2. Hebu tusomewe hapo.
Maandiko inasema hizi nazo ni methali za Sulemani ambazo watu wa Hezekia mfalme wa Yuda walizinakili.
Nini? Underline that word wakanakili, wakakopi.
Wakazinakili.
Si ni kweli? Aha.
Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo.
Hebu kwanza kuingia sana, nikiingia sana hiyo itakuwa nini ujumbe mrefu. Nataka tu sasa tusimamie hiyo tu kwa hiyo moja.
Amen.
Praise be to God. Na Gĩkũyũ ĩrauga atĩrĩrĩ, ici nĩ thimo cia Sulaimani iria ciakobirio, kana reke njuge ona gũkobio, cikĩoywo nĩ athuri cikĩoywo nĩ athuri magĩciga, yani macibandĩkirio rĩtwa rĩngĩ. Praise be to God. Lakini walitumia ile maneno iliongewa na nani? Na Suleimani kupitia hekima ya Mungu. Praise be to God. Rĩu reke tũke haha. Sasa wewe ni mama, uko pale umeolewa pale. Praise be to God. Uko pale umezaliwa pale. Praise be to God. Uko hapo wewe ndio unahudumu kanisani. Mwathani agocwo. Kuna kazi wengine unafanya hapa na pale. Hata kwa kijiji yenu ama pahali mnakaa, kuna watu wamekusuguka pale. Kama vile Solomon, ile maneno aliongea ilichukuliwa na hawa watu na wakaanza kuifanyisha kazi. Jiulize mpaka pahali umefika, ni jambo gani yako imechukuliwa? Watu wanasema na hii ni Pastor Mary alisema, na hii ni Pastor Mary alifanya, na mimi nitamfuata. Kama vile nasema yale mambo tulifundishwa, yale mambo ilitoka kinywa cha watumishi wa Mungu. Mwathani agocwo. Kuna mchungaji tulikuwa tunaongea na yeye, watoto wao. Tulikuja wakati mmoja na yeye. Tunapendana sana, tunaona kama ni mapacha wao. Haleluya. Sasa tulikuwa tunaongea na sasa, baba nini, tukaongea hivyo. Kwa nini tuongee juu yao? Kwa nini tuwafuate? Kwa sababu kuna kitu walisema tukachukua, tumefanyisha kazi. Kuna kitu walifanya tukaona ni kizuri, tunawafuata. Wewe ni nini watu wanaweza chukua? Ama ni kusema tu oe kurumana, oe kwaria huru, oe gucokia huru, hiyo hakuna mtu atachukua. Unajua hata mume wako akijua wewe ni mzuri na wewe ni wa maana, akienda hata ikiwa hakuambii hapo, akienda huko nje anasema hebu nikwambie bibi yangu, mke wangu, wacha tu, wacha tu. Na wao tukiwafundisha anakwambia sasa hapa hapa anakwambia na wewe mwega na nitungataga wega. Kama jana nikikuja niliambia mume wangu kabla utoke hapa niombee. Asubuhi amenitakia baraka. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu ameshaniita kanisani kwake, nimehubiri na anaona na kile anapeleka kitasaidia watu. Praise be to God. Mwathani arogocwo. Sasa kama si hivyo angekubali. Mwathani arogocwo. Na sasa wewe ni kitu gani? Kama pahali umeolewa. Mimi kuna wakati nijua ya kwamba sikubariki pahali nimeolewa. Mwathani agocwo. Na wakati nilijua sikubariki, hata niliomba Bwana nikamwambia Bwana, na sasa umeniita na hawa watu wameniita, nitafanya nini? Praise be to God. Kuna vile Mungu alinisaidia akaniambia kuhusu kuwapenda. Kuwapenda. Wakikuja unawakaribisha vizuri.
Mama yangu pahali nimeoleka, hata dota yangu anajua. Nilikuwaga na yeye. Wachana na ile mambo alikuwa anaongea na huku. Hiyo ndio inatusumbua. Unasema wakati niliolewa, si walisema walisema. Sasa nawe umezeeka utaona. Let me tell you. Hiyo mambo ambayo unafanya itasababisha kesho yako iharibike. Wachana na ile umefanyiwa, hiyo achana naye. Sasa yako ile unafanya ndio Mungu sasa anahitaji sana. Praise be to God. Sasa mimi kile nilifanya, huyo mama nilimchukua. Mume wangu ndiye last born. Nikakaa na yeye. Hajui nini, hajui kwenda choo, hajui, hakuna kitu alikuwa anajifanyia. Sasa nilikuwa namwangalia nasema sasa huyu watu wote wanajua vile alikuwa anaongea mabaya juu yangu, anafanya na hivyo wakiwa na mzee, maana mimi ni wa Kiambu na hiyo unajua hiyo. Na mimi tena sikuwa na hekima na mimi pengine nilikuwa nafanya, si ni kweli? Haya nikajua sasa ni wakati wa kufuta, wa kuondoa yale yote nilifanya. Praise be to God. Na mimi nataka tukitoka hapa tuondoe yote yale tulifanya, kwa sababu tulifanya tena tutafanya mazuri, tufute yale yote. Mwathani agocwo. Sasa nilichukua watu wote wa kijiji walikuwa wanakuja wanauliza, Kai, na nyina Njoroge ma, na huyu mama vile alikuwa anakutukana, na huyu mama vile alikuwa anakutendea. Kimera kareke ndimwire na noguo ngũmwĩra ona inyuĩ. Niliwaambia mimi sasa kando na hiyo ya kufanyiwa na kutendewa, mimi sasa natengeneza mambo yangu ya kesho. Vile namfanyia, natengeneza mambo yangu ya kesho. Maana huyu kijana yangu na yule mwingine ni wawili wataoa. Na wakioa, vile nitatendea huyu ndio atakuja kunitendea. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo saa hii ni kufuta, ninafuta yale yote nilikuwa nimewekelewa, mambo yote na ile nilifanya mabaya. Nilikuwa namshika namwambia kasichana yangu, nampagusa, namfanya nini? Na hata kukufa alikufa tukiwa na yeye. Nilienda naye wakati nilienda na nyuki. Alikuja huko tukakaa na yeye. Nikimwethera kanyũmba. Rĩu ndokĩraga ũtukũ ngathiĩ ngamũthondeka wega, ngamũhe tũirio ndarahota kinya atĩa, ngamwarĩria akanyita guoko akarega naguo akamenya ni baraka anaongea juu yangu. Na si kusema kwamba hakumbuki ile alikutendea. Kwa hiyo anakumbusha watu kila wakati, si alinitendea, sitafanya, si alinitendea. Achana na hiyo sasa. Leo ndio tofute. Haleluya. Sasa wakati nilikaa na yeye, hiyo mtihani kapita, maana hata akikufa tulikuwaga na yeye. Sasa nikajua Mungu, nimepita mtihani. Alikuwa mama mkongo, praise be to God. Na kutoka hapo kuna pahali tulienda. Nilikuwa sikubariki sana. Sasa wakati tulienda tulikuwa na mambo ambaye differences. Mnajua hata si mnajua kuna kuaga na differences katika jamii, si ni kweli? Sasa tulipokuwa tunaenda pale, kuna wakati niliwaambia tumenene neno, hakuna mtu alisikia, watu walitoka. Na nikasema hakuna shida, hebu nituombe. Sasa next time ndio nilienda, wakati nilienda nikawaambia, tukaanza kuongea, nikawaambia okay, tulienda pahali kulikuwa na nini na hii udhoni. Tulipoenda pale, mume wangu najua ananijua. Sasa muhiriga wothe ukiwa hapo. Na sisi tukaenda pale, tulipoenda pale mume wangu akaniambia, ndero huje no tiniguhuje ni wako hu. Haleluya. Unajua hawa watu hawanijui. Sasa nimepata nafasi. Ile neno Mungu aliniambia, alinisaidia kuachilia kwa hiyo jamii. Wote walikuwa wanaamka kuja kunisalimia kuniambia, hatujuagi unakuaga hivyo. Na kutoka hapo wakati wote tunakutana wanasemaga, Pastor Mary ndiye atatupea neno. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kwanza wewe utii na uwe mzuri, matairie haragoco mwathani waone mtu mwingine. Praise be to God. Kwa hivyo ni vizuri, nilikuwa hapa ya kusema ya kwamba kuna jambo unaweza fanya hata watoto wako kila wakati wanasema Gai mam, si ndio hiyo? Mwathani agocwo. Hata ukiwa mchungaji usisahau na watoto wako. Hata ukiwa ni mhuduma namna, usisahau na watoto wako, usisahau mume wako. Praise be to God. Na hiyo kitu, hiyo matendo itakutengenezea njia. Mwathani agocwo. Kwa hivyo ni vizuri kutoka leo yale mambo yote tulikuwa tumebebanisha, maana ndio unasemaga niĩ ona ndĩmũgũrĩre onakĩ. Naweza kutaka kitu mzuri ya mzee useme sitamnunulia. Mwathani agocwo. Praise be to God. Ne akenda gũthiĩ kũrĩa gũthiĩ nĩ athiĩ. Hebu nikwambie, akienda hivyo na wewe hivi unaambia yule niwe mzuri wake. Na kwanza anakujaga wakati uko smart, anasema huyu ndiye bibi yangu.
Ile watu nasikia kama ya wewe kwanza enda. Mwathani agocwo. Ni vizuri. Na pia nikwambie jambo lingine kabla nitoke hapo. Ile kitu unafanya leo unatupa kesho, yani unatupa juu ya nini, in the book of Ecclesiastes. Ndio hiyo sasa, eh? Inaitwaje kwa mithali, kwa nini? Kwa Kiswahili Mhubiri kama kana muhuji, eh? Kana Kohelethu, si ndio hiyo? Inasema ya kwamba cast your bread upon the after few days. Is it after few days or many days? Any. Then they can do praise be to God. Itakurudia. Na let me tell you, mambo mengi wamama waliokuwa hapo mbele yetu, wazazi wetu, walitendea waume wao, ndio sasa nini vijana wao wanafuna. Mwathani agocwo. Nĩmũranyita? Mũthuri ũcio nakorwo nĩ mũũru atĩa, onakorwo ahiana atĩa, hebu nikwambie, wakati mtu yani unaona umaana wa mzee. Najua kuna mambo mabaya sana wanatutendea, pengine hata hakununulii kitu ama nini. Sasa wewe ulikuja hapa ukiwa msaada. Ikiwa wewe umesaidiwa, Mungu amekubariki, wewe nunua. Wewe tenda, wewe mnunulie nguo. Fanya hivyo unafanya. Ni nini unafanya? Unafanya hiyo kazi, si yeye unafanya. Huyo kijana yako pahali ataenda kuolewa. Ni kuoa. Praise be to God. Pahali ataoa huyo msichana, ataikiwa na ile roho ilikuwa na mama ya huyu kijana. Praise be to God. Aanze kutendea huyo kijana. Sasa witoto iguĩre tha. Praise be to God. Hata ingawa saa zingine zinakuwaga saa pengine ni mateso ya wenye haki, maana kama sisi wachungaji, unajua tunakutana na mambo mengi ambaye ni ya kutu maũndũ ma gũka gũtũgeria. Mwathani agocwo. Lakini wewe jaribu wakati wako. Praise be to God. Kile kitu yoyote ambaye unafanya, fanya kwa sababu kesho yake utafuna. Watoto wako watafuna. Na niwaombe, na nataka kuambia kwamba sisi wote, maana neno la Bwana nasema ya kwamba hatutakufa bali tutaishi ndio tutangaze matendo ya Bwana. Tutaishi ndio tuone matunda ya hawa watoto wetu wakiwa wamezaa watoto wao. Praise be to God. Na tufurahie katika jina la Yesu. Kwa hivyo tukifanya kitu tufanye ni kama ninafanya hivi na sitakuwa kesho. Haleluya. Kuna kitu niliambia vijana wetu tulipokuwa tumekutana na wao. Vijana wetu wale ambao tumezaa. Sisi mume wangu amezaliwa wakiwa watatu. Sasa wako na vijana wawili wawili. Nikawaambia hebu nituwaite wote tuongee na wao. Kwa sababu tukikosa kuongea na wao, hawa ndio watakuja kuleta vita. Na mtoto ikiwa hautamwambia kitu, kama saa hivi vile tuna mambo ambayo tunaambiwa leo, ujue ya kwamba kesho imetusaidia kwa sababu ya kesho. Mtoto wako usipomketisha chini, umwambie mambo kule nje anaambiwa. Etiguo, hapa na walimu wengi sana kule nje na hakutakii vizuri. Amen. Sasa nikaambia hebu tuwaite wote tuongee na wao. Sasa nikaambia maana wewe ndio umesema tuwaite wote, wakakaa pale. Wakasema wewe ndio utaongea na wao. Unajua Mungu aliniambia nisikia ndani yangu niwaulize. Maana siku moja hatutakuwa hapa. Ukiachwa mtakuwa namna gani? Mgakorwo muhiana atia? Nikauliza kama sasa mimi ni mama na hawa ni mama na hawa wengine ni baba zenu. Miaka yetu inaendelea, na kama sisi, maana sisi ndio mume wangu ndiye last born. Nikamwambia kama yule mnaona sasa amezeeka kabisa. Wewe kijana yake, yale mambo unafanya mambo ambaye hata akienda kaburini, maana hata ishi ataenda kaburini. Niliwauliza hivyo, mkae hapo. Nikamwambia kaeni hapo. Akienda kaburini ataenda na hofu kwa sababu ya nyinyi. Au mtafanya awe na amani na furaha mpaka akiondoka hapa ataondoka na furaha. Na hiyo kitu hata sisi watumishi wa Mungu tunastahili kujiuliza hivyo. Watu ambao tuko katika ndani ya nyumba ya Mungu na tuko katika ufalme wa Bwana. Praise be to God. Mambo ile tunafanya ni ya kuleta hofu katika ufalme wa Bwana ama ni mambo ya aina gani tunafanya? Kwa sababu kesho yetu tunaweza kuiharibu ni kwa sababu ya roho. Praise be to God. Na niseme ya kwamba maana Mungu wetu ako hapa na anatuwaza mawazo mema. Kama vile tumeambiwa Ni vizuri kutoka leo, ile kitu unaongea, ile kitu unafanya, ufanye kitu ambaye watu wengine watakuja waseme, na hii ni huyu alifanya, alisema, na sasa tutaitumia. Praise be to God. Na ni wakati uko na watoto wadogo pale, hata sisi tulikuwa watoto wadogo, wakati mama hayuko na baba hayuko, tulikuwa tunafanya nini? Tunakusanya vitu vya kugania, si ni kweli? Nasema mimi nitakuwa baba, hapana, mimi nitakuwa mama. Unasikia, unaona hawa watu watoto wakifanya nini? Wanafanya nini? Kile wanaona mama yake akifanya, si ni kweli? Mama yake anafanyaga hii, anafanyaga hii, anafanyaga hii. Praise be to God. Sasa hiyo mambo inatuonyesha hata katika ulimwengu wa kiroho, yale mambo unafanya ina affect nyumba yako, ina affect huduma yako. Praise be to God. Na ndio sababu sasa tuko hapa leo, ndio Mungu atubadilishe. Na kĩrĩa wendaga gũtuĩka Ngai no agũgũtua. Kĩrĩa Ngai abangĩte ũtuĩke nĩ ũgũtuĩka. Praise be to God. Arogocwo Mwathani. Na sasa hapa lazima sasa ufikirie, usiangalie huyo mwingine. Sasa tuko hapa, mimi kama mimi, tulikuwa wengi kwa hiyo church, wote hatutukua kile niko siku ya leo. Praise be to God. Na nimekubana na mambo mazito sana. Nashukuru Mungu sana, maana hata nikikutana na mambo makubwa na mazito aje, pahali nasikia ni kama nimelemewa, wazazi wangu wako hapa. Amen. Na wewe jaribu, enda ufanyishe kazi na ujue wazazi wako hapa, wazazi wako hapa. Praise be to God. Pahali nasikia ni kama umefika mwisho, mpigie simu, mwambie sasa pahali nimefika, lakini usidecide kufanya kitu ambaye si kizuri, kita affect maisha yako kesho.
Mũranyitagia andũ a Ngai
Matua ma naihenya matũmaga twĩke maũndũ mangĩ maaffectaga mĩtũrĩre itũ rũciũ.